Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya msimu wa tatu simulizi yetu tamu iitwayo Usiku wa Malipo. Tupo tumeishia ni pale ambapo Rais Bwigane Mbiza alikuwa anafanya maongezi na George Peter Mazinge. Akamwambia kwamba basi sawa, nikutakia kila la heri na leo sitolala mpaka utakapokuwa nimesikia kwamba umefanikiwa kumtia mikononi Black Widow. Profesa Mazinge alitikia kwa kichwa kisha alikuwa ametoka kwa mwendo wa haraka. Daniel Levy alikuwa yuko nyuma yake kama kawaida yake. Waliingia kwenye gari yao na kuondoka Ikulu. Walimwacha Rais Bwigane Mbiza macho yake akiwa hapo kwenye saa. Hata hamu ya kula chakula hakuwa nayo. Alikuwa anatamani sana kuona kama kweli anaweza kushuhudia siku hiyo Black Widow akiwa amekamatwa. Muda ulienda taratibu sana na hatimaye jua lilizama na kiza taratibu kilianza kuifunika jiji la Dar es Salaam. Usiku wa malipo ulikuwa umefika na Rais Bwigane Mbiza alikuwa amesimama kwenye dirisha lake akisubiri simu kutoka kwa Profesa Mazinge. Je, simu hiyo itapigwa au itakuwaje? Tuende pamoja msikilizaji kujua nini kiliendelea katika simulizi ikiwa ni sehemu ya tatu msimu wa tatu. George Daktari SR ndo mtunzi wa simulizi, director na kusimulia. Simulizi Mix ndo andaaji na YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kuna channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix, unakuwa unapata simulizi fupi kwa kila siku. Ndani ya Android application inaitwa SMX App na unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Tuende pamoja msikilizaji kujua nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli ya Usiku wa Malipo. Unaweza kuwa ndio usiku ambao tumeusubiria kwa muda mrefu sana. Sauti ya Faza Godrick Kachila ilisikika na kumshtua Rais Bwigane Mbiza ambaye aligeuka na kumtizama rafiki yake huyo. Juhudi zote tulizozifanya kwa muda mrefu zinatakiwa kuweza kuonesha matunda kuanzia kwenye usiku. Sidhani kama itakuwa ni rahisi, ila naamini kabisa safari hii hakutakuwa na kuweza kutuvuta shati nyuma. Mara zote tumeweza kuangushwa sana na watu ambao wanatoka ndani yetu. Safari hii ni yeye George na huyo kijana wake. Kama itatokea mambo yakaharibika, basi na imani kabisa kwamba hawatopata tabu kuweza kumjua msaliti ni nani kati yao. Hawezi kuwepo msaliti kati yao. Amenihakikishia kabisa kwamba usiku nitapokea simu yake kunitaarifu kwamba niende nikamwone Black Widow akiwa mikononi mwake. Tusubiri, muda ndio unasogea. Hivi sasa ni saa 2:30 usiku. Ya, bado kidogo tu. Rais Bwigane Mbiza aliongea huku akiachia tabasamu pana usoni mwake. Faza Godrick Kachila kimoyomoyo aliomba mambo yaende sawa. Kwa namna rais alivyokuwa na matumaini na usiku huo, basi kama mambo yangeenda ndivyo sivyo, basi hali yake isingelikuwa nzuri. Upande mwingine wa simulizi, kila mmoja afanye maombi kulingana na dini yake. Safari hii inaweza kuwa ni ya mwisho kwetu. Tommy, Inspector Tiba na Google walimtazama usoni Profesa Mazinge ambaye alikuwa anaongea akiwa serious. Kila mmoja alikuwa amevaa mavazi yake maalum ya kazi na silaha zao zilikuwa tayari. Kazi ngumu ya kwenda kumkamata Black Widow ilikuwa iko mbele yao. Black Widow ndiye ambaye alionekanika kuwa mgumu kuzidi yoyote, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya mhusika mkuu alikuwa ni mtu hatari sana. Walishajipanga kwa kila kitu, kuanzia mazoezi mpaka namna ambavyo wangeweza kumdhibiti huyo mtu. Nanga ndiye aliyekuwa mstari wa mbele na alitarajiwa kuweza kuongoza mashambulizi dhidi ya Black Widow usiku huo. Baada ya kila mmoja kuwa tayari, aliingia kwenye gari moja imara sana ambayo ilitolewa na mzee Halima Moto. Dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe aliendesha gari kwa masaa 2 na dakika 10. Gari ilikuwa inapaki kwenye maegesho ya baa moja iliyokuwa pembezoni mwa barabara ya Bagamoyo. Kulikuwa kuna mvua kubwa sana ambayo ilikuwa inanyesha usiku huo. Hata mtaa huo wote wa Bunju B haukuwa na umeme, japo nyumba nyingi taa zilikuwa zinawaka kutokana na wakazi wengi wa eneo hilo kutoliamini sana shirika la umeme la nchi. Profesa Mazinge na dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe walishuka na kuingia kwenye baa hiyo. Walikuwa wateja pekee ndani ya baa hiyo. Hali ya hewa ilikuwa ya mvua kubwa toka kiza kilipokuwa kimeingia ndani ya Dar es Salaam. Eneo la Bunju B sokoni hapa kuchangamka sana kutokana na mvua hiyo kuwaficha watu ndani. Watu hawakutoka usiku huo kwenda kwenye starehe. Kumbi za starehe zilikuwa tupu. Wengi walibaki majumbani kutokana na kujua kabisa kwamba siku hiyo ilikuwa sio siku ya kuhangaika kwenye baridi kali huko nje. Wenye biashara za kuuza miamvuli na masweta ya mvua ndio ulikuwa ni wakati wao kujinyakulia faida kibwena. Nanga ambaye wakazi wa eneo hilo walimtambua kama Madevu Makopo Alikuwa amepumzika ndani ya store ya mifuko. Walimtambua hivyo kwa sababu ndevu na nywele nyingi sana chafu usoni kwake. Namna walivyomtengenezea nywele hizo ilikuwa ni ngumu kabisa kumtambua kama alikuwa ni kijana ambaye hata miaka 30 alikuwa hajafikisha. Watu waliamini kwamba alikuwa ni mzee ambaye alishajitokea na maisha yake na pesa ilikuwa ipo kwenye harakati za kuweza kuokota makopo ili kuweza kujipatia vijisenti vichache vya kula. Akiwa kwenye store hiyo ya kutunzia mifuko ambayo ameishi kwa mwezi mzima, simu yake iliita na kumshtua kutoka kwenye usingizi ambao ulikuwa ukimnyemelea. Aliinuka na kupokea kwa kuweka sawa kifaa chake cha mawasiliano kilichokuwa kipo sikioni. Alijikoza mara mbili ili kutoa ishara kwamba ni yeye ameamka. Tumefika na tupo tayari kabisa kwa mapambano. Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa inasikika. Nanga alitikisa kichwa chake ambacho bado kilikuwa na usingizi mzito, na hapo alikuwa ameweza kutambua kwamba kulikuwa kuna mvua kubwa ikinyesha huko nje. Alivuta chupa ya maji, akasukutoa maji kiasi kisha alimeza, akaweka koo lake sawa na kisha aliwaambia baada ya dakika 15 watamuona akirandaranda sokoni hapo. Hivyo kila mmoja akae sawa na silaha yake. Kazi ilitakiwa kuanza, hivyo wamzingatie yeye kile ambacho atakuwa anafanya. Alikata simu hiyo kisha akawa amechukua kopo la maji na kusogea pembeni ili kuweza kunawa uso. Alinawa usoni kisha akawa ametazama mzigo wake wa makopo ambao alikuwa anatakiwa kuweza kubeba siku hiyo na kuishia kutabasamu tu. Ilikuwa ni siku ya kazi nzito sana ya kumtia mikononi Black Widow akiwa mzima. Kazi ambayo ilifanyika kwa muda mrefu na vyombo vya usalama na hakuna ambaye alikuwa amekumpata. Uwezo mkubwa wa kipesa na ulinzi aliokuwa nao ulivipa shida vyombo vya usalama kumpata Black Widow. Alibadili sura mara mbili kila alipokuwa anakaribia kukamatwa na polisi wa kimataifa. Jeshi la polisi na vyombo vyote vingine vya usalama vya ndani vikashindwa kabisa kumkamata Black Widow. Profesa Mazinga alichagua kumwamini kijana Nanga kwenye jaribio la mwisho. Baada ya kutengeneza mtego kwa muda mrefu, hatimaye siku ya kumtia mikononi Black Widow ilikuwa imefika. Siku ilifika na mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Haikujulikana bado kama mvua hiyo imekuja kuleta ugumu kwenye kazi au imekuja kurahisisha kazi ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yao. Nanga aliluka akaikamata mbao ambayo ilikuwa imetengeneza paa la store hiyo. Alinyanyua hapo mara 100. Ni zoezi lake la kila siku na la kawaida sana. Alinyosha shingo yake na vidole vyake. Alivaa mavazi yake machafu yaliyomfanya kuwa na muonekano wa mtu anayeokota makopo. Alipojiona yupo sawa, alichomeka miguu yake kwenye ndala kisha aligeuka na kutazama tena mzigo wake. Aliuendea mfuko huo na kuushika akiwa anataka kuweza kuunyanyua. Alihisi kwamba watu wanakuja kwenye banda hilo. Licha ya kwamba kulikuwa kuna mvua na bati la store hiyo lilikuwa linapiga kelele, lakini bado alikuwa anaweza kusikia sauti za mchakacho wa hatua ya watu. Alikitaka kupotezea, lakini alikuwa anahisi kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ndipo masikio yake yakawa yamesikia vizuri namna watu hao walivyokuwa wanakuwa kibunduki zao. Mlango wa banda hilo alikuwa ameufunga ndani kwa mbao ngumu. Teke zito lilipigwa kwenye mlango huo, lakini alikufanikiwa kabisa kuvunja mlango huo. Nanga aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa makopo na kutoa kisu chenye makali ambayo alikuwa anatoa mpaka mng'ao kutokana na taa zilizokuwa ziko ndani ya store hiyo kuendelea kuwaka mpaka muda huo. Aliilukia mbao ile aliyokuwa anaitumia na kunasa hapo juu, ni kama vile alikuwa ameota. Mlango huo wa mbao ulishambuliwa kwa risasi nyingi sana, kisha akaingia mtu na teke moja kwa moja mpaka ndani. Nanga aliweza kumwona mtu huyo wa miraba minne. Mtu huyo aliangaza macho yake ndani ya chumba hicho na hakumuona mtu. Nanga pia alijaribu kuweza kutupa jicho mlangoni kuona kama alikuwa anaweza kuona mtu akiongezeka hapo ndani, lakini haikuwa hivyo. Mtu huyo aliinua macho yake kutazama juu ya dari ya store hiyo, akamwona Nanga akiwa amenasa hapo juu. Kwa kasi alichomoa basto lake, lakini Nanga pia alidondoka kama embe mtini. Alitua nyuma ya mtu huyo. Mtu huyo wa miraba minne alikuwa na kasi kweli kweli. Aligeuka na kiwiko, kisha bastola ambayo alifyatua risasi mbili. Nanga alibonyea chini, akazunguka kwa kasi kweli kweli na kuinuka akiwa yuko kisogoni mwa mtu huyo. Jamaa aligeuka haraka vile vile, wakakutana ana kwa ana. Alijaribu kuweza kufyatua risasi, lakini bastola yake ilikuwa haina kitu. Nanga aliacha tabasamu. Kisu chake kilikuwa kinang'aa zaidi kutokana na kutikisika. Wenzake aliowacha nje hakujua alikuwa ameenda wapi. Aligeuka na kuwatizama, eneo lilikuwa ni tupu.
Nanga alikikamata kisu chake mkononi huku akiwa anamtizama mtu huyo. Hiki kisu naweza kukitumia kuweza kukukata misuli ambayo itasababisha usitembee. Nanga aliongea kwa mbwembwe, lakini jitu hilo likamkamata shingoni kwa mkono mmoja kisha likamnyanyua juu huku likiwa linamtazama kwa macho makali kweli kweli. Mtu huyo kweli alikuwa na nguvu. Kumnyanyua Nanga kwa mkono mmoja juu ilikuwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Alitazama ukutani kisha kama amemtupa Nanga ukutani kwa nguvu sana. Nanga alienda kudunda kwenye ukuta huo kisha aligeuka na goti lililokuwa limempiga mtu huyo kwenye kidevu. Jitu halikutikisika kabisa. Jitu lilitupa banzi moja kwenda kwenye shavu la kushoto la mtu huyo. Nanga aliudaka mkono wa mtu huyo kwa nguvu sana kisha aliuchoma mara mbili kwa kasi na kisu chake mkononi mwake. Mtu huyo hakuonesha maumivu wala kuumia. Alimjia Nanga karibu na ukuta alipokuwa amesimama. Ging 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 ging. Ngumi tano za nguvu zilitikisa ukuta wa sto hiyo. Nanga alikwepa zote. Alipandwa na hasira akaona huko ni kupotezeana muda tu. Macho yake yalibadilika na kuwa meusi matupu. Machozi meusi yalikuwa yanashuka ndani ya sekunde hiyo hiyo. Mwamba huyo alipogeuka alikutana na mtu tofauti kabisa. Alirusha ngumi yake ambayo aliamini kwamba ni nzito. Nanga alidaka kiganja hicho kama ngumi ya mtoto. Alizungusha mkono wa mtu huyo kwa nguvu sana, mvunjiko wa mkono ukasikika. Ah! Jitu hilo lililalamika kwa maumivu huku mguu mmoja uliokuwa umelazimishwa kupiga goti. Nanga alipiga ngumi ya nguvu kwenye kifua cha mtu huyo na moja kwa moja sauti ilikata. Alienda chini na kubaki kimya. Moyo ulisimama kufanya kazi. Jicho moja tu la mtu huyo lilifumba, lakini jicho la pili likabaki wazi. Nanga alirudi kwenye hali yake ya kawaida. Alisogea kutazama kwenye jicho hilo. Aligundua jicho hilo halikuwa jicho la kawaida, ilikuwa ni kamera. Vipi? Mbona umechukua muda mrefu sana? Tumesubiri mpaka tumechoka. Sauti ya Profesa Mazinge ilisikia kwenye masikio ya Nanga kupitia kifaa maalum cha mawasiliano. Nahitaji kuwaona hao vijana ulionao. Kuna mmoja anavujisha siri na zinaenda moja kwa moja kwao. Una uhakika kuwa atakuwa ni miongoni mwao? Ndiyo, kama sio miongoni mwao basi lazima utakuwa wewe. Nanga aliongea akiwa yuko serious sana. Kisu chake alikuwa amekizamisha kwenye jicho lile ambalo ni kamera ambayo ilikuwa inamrekodi na anapokuwa anapigana na mtu huyo. Profesa Mazinge alimwambia dereva Bwana Mwaga Mavumbi wazidiwe warudi ndani ya gari. Warudi ndani ya gari wakiwa hawajakaa na kusema chochote kile. Madevu Makopo alionekanika akiwa amesimama mbele ya gari hilo. Tommy alifurahi kumwona Nanga akiwa yupo kwenye muonekano huo wa Madevu Makopo. Kuna mtu kati yenu anavusha siri kwenda kwao, tunawatafuta. Sasa Nanga amesema kwamba huyo mtu yupo miongoni mwetu humu ndani ya gari. Hapa alipo ana dawa ambayo inaweza kutuonesha mtu huyo ni nani kati yetu. Naomba tushuke tumfuate hapa aliposimama. Profesa Mazinge aliwaambia waliokuwa ndani ya gari, na hapo kila mmoja mapigo ya moyo wake yalikuwa yanabadilika na kuanza kwenda kasi sana. Kila mmoja alikuwa anaogopa isije ikaonekana kwamba ni yeye. Pia walimuogopa Nanga kwa yale ambayo alikuwa anayafanya. Nataka nimchomee msaliti kati yenu. Adhabu yake itakuwa ni kuishi akiwa kipofu kwa maisha yake yote. Kila mmoja atakunywa hii dawa, kisha nitauliza swali. Kama utasema uongo, basi macho yako yatapoteza nguvu na hayataona tena kwa maisha yako yote yaliyobaki. Hivyo basi, nitoe nafasi kama kuna msaliti ambaye siri zetu zimekuwa zikivuja kupitia yeye, ajitokeze mbele kabla hatujachukua maamuzi haya magumu sana. Nanga aliongea huku akiwa anawatizama machoni mwao Tommy, Google, Inspector Tiba, Daniel Levy, Profesa Mazinga na dereva Bwana Mwaga wa Mavumbi wazidiwe. Wote walionekana kuwa na wasiwasi sana. Nanga alihesabu moja mpaka tatu akaona jitokeza kujitaja mbele kwamba yeye alikuwa ni msaliti. Nanga alifungua chupa ambayo ilikuwa na dawa. Alimpimia kila mmoja vifuniko vitatu. Wote walikunywa kwa kujiamini sana. Kama kuna msaliti ndani yao leo ndo ilikuwa ni siku yake. Je, ni nani huyu ambaye ameuza kwa kipindi kirefu? Na itakuwaje? Basi endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu tuweze kutafuta ukweli ni upi, nani ambaye ni msaliti kati yao. Siku za mwezi ni 40 na kama 40 ya msaliti aliye katikati ya watu hawa ilikuwa imefika. Ujasiri mkubwa uliokuwa umeonyeshwa na kila mmoja kwa kukubali kunywa dawa hiyo ungetosha kumfanya Nanga kuamini kwamba hakukuwa na msaliti kati yao. Lakini pia Mkwara ambao Nanga alikuwa ameuchimba juu ya kuwa kipofu, iwapo kama angesema uongo ungetosha kabisa kumtoa mbele msaliti. Nanga alianza na Profesa Mazinga, akamuuliza kama ni yeye ambaye anavujisha siri. Wakajua anapolala. Profesa Mazinge aliapa kwa majina yake matatu kuwa hakuwa mhusika wa hilo. Hizi ngapi? Nanga alionyesha vidole vitatu na Profesa Mazinge alijibu idadi hiyo. Akanyosha vidole vyote na Profesa Mazinge alijibu pia. Akauliza rangi ya kopo, akajibu vile vile. Nanga alitabasamu na kuhamia kwa Daniel Levy. Akauliza swali hilo hilo na mlinzi huyo akajibu kama alivyokuwa amejibu bosi wake. Nanga alifanya anavyoweza, lakini pia Daniel Levy alikuwa sawa. Nanga alisogea kwa Google. Mambo yakawa hivyo hivyo. Alienda kwa Tommy ni vile vile. Akaenda kwa dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Ikawa hivyo hivyo. Alimaliza kwa Inspector Tiba kisha akarudi nyuma hatua zake mbili. Alitazama ile chupa kisha akawaambia ukweli. Hivi sasa dawa ipo tayari kutuonyesha ni nani ambaye ni mbaya wetu. Tunaanza kwako. Pitisha kiganja chako cha kushoto. Ufunike macho yako. Nanga alimwambia Profesa Mazinge ambaye alifanya hivyo, alipofumbua macho yake alikuwa vile vile. Aliona vizuri sana. Akafuata Tommy kisha Google na yeye. Ilifika zamu ya dereva Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Alipitisha mkono wake usoni na alipofumbua hakuna alichoweza kuona. Mara ya kwanza alihisi labda ni kiza kimeingia tu ghafla, lakini haikuwa hivyo. Macho yake alipoteza uwezo wa kuona. Dereva na Inspector Tiba ambao walibaki bado kufanya zoezi hilo la mwisho waliogopa baada ya dereva Mwaga Mavumbi Wazidiwe kuanza kupiga kelele na kulalamika kwamba haoni. Mama, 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 sioni jamani. Sioni kweli mimi. Nanga alisogea na kumshika mkono dereva huyo ambaye alionekanika kuchanganyikiwa na kitu hicho. Nanga alimkalisha chini mtu huyo na kumwambia atulie. Akamgeuka Daniel Levy na Inspector Tiba ambao matumbo yalikuwa na unguruma. Alionyesha ishara wafanye vile vile alivyokuwa anataka. Basi kila mmoja alifanya hivyo, lakini hakuna aliyekamatwa zaidi ya Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Dereva huyo alipokuwa akifikicha macho yake huku akiwa anafumbua kwa kukaza mboni zake, lakini hakuona chochote kile. Alilia kwa uchungu sana. Hakutarajia kabisa kama kile alichoambiwa kinaweza kuwa kweli. Kila mmoja alibaki kimya wakingoja kujua ni kitu gani Nanga atafanya dhidi ya mtu huyo ambaye yale aliyoyafanya yalisababisha vifo vya wapendwa wao. Ingelikuwa ni maamuzi yangu, ningekukata viganja vya mikono na miguu yako. Uishi maisha ya taabu sana. Wala ustahili kabisa adhabu ya kifo. Unastahili kuishi maisha mabaya sana. Uteseke kwa muda mrefu mpaka pale utakapokuwa umefika mwisho wa maisha yako. Rutiko Kitonga, rafiki yangu wa miaka mingi sana, amelala usingizi wa milele kwa sababu yako. Sijui kama naweza kukusamehe wewe. Kakangu Samuna, Brother BM4 Body, wote wameenda na maji kwa sababu ya mipango yetu ambayo ilikuwa inafika kwenye mikono yao. Kama wengine hawatokuwa, mimi nitafanya hivyo. Google alikunjua mnyororo wake. Nanga aligeuka na kumpiga jicho Google, na jicho hilo pekee lilitosha kabisa kumfanya aelewe kwamba anachotaka kufanya sio sahihi. Mvua kubwa ilizidi kuonyeshea. Hakuna aliyekuwa anaweza kuyaona machozi ya dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe kutokana na machozi yake kwenda na maji ya mvua ilikuwa inanyesha. Wote mwilini walikuwa wameloa chapa chapa. Nanga alimfuata mtu hapo chini. Tutakupiga makwenzi watu watatu haraka haraka. Tutakupa nafasi ya kuweza kuotea. Ni nani ambaye amekupiga hayo makwenzi? Nanga alimwambia dereva huyo ambaye alishangaa ni nini hicho ambacho kinaenda kutendeka hapo. Akiwa anawaza, alipigwa kwenzi zito la kwanza, la pili, la tatu, kisha akapewa nafasi ya kuotea. Akiwa anataka kuweza kuotea, mara akasikia sauti ya gari ikiwashwa, na pale alipokuwa amekaa palikuwa pako kimya. Kwa mbali alisikia sauti ya Google ikimwambia Tommy kwamba aingie ndani haraka sana aondoke. Alichanganyikiwa na alinyanyuka chini alipokuwa amekaa na kuanza kuita majina ovyo ovyo, huku akitafuta pa kupapasa. Alihisi watu hao walikuwa wanataka kumwacha hapo hapo. Umeona alivyochanganyikiwa? Hivyo ndivyo ambavyo adui yetu anatakiwa kuchanganyikiwa. Haitaki kabisa kujua ni wapi sisi tunatokea, ni nini ambacho tunakuwa tunazungumza na tuna mipango gani. Chochote atakachokisikia kuhusu sisi anatakiwa kuweza kuchanganyikiwa kama wewe hivyo. Unahisi gari limeondoka na wakati sisi wote hapa tuko hapa, na huwezi kabisa kuthibitisha kwamba nani na nani ambao amekuwa amekupiga, kwa sababu hakuna wa kuweza kuonesha. Hivyo ndivyo adui yetu anatakiwa kuweza kuishi.
Asiwepo mtu wa kuweza kumuonesha kwamba silaha hii ipo. Umeona hapa, kila mmoja anataka kuchukua roho yako, ila mimi peke yangu ndiye ambaye ninayejua kwamba wewe nitakutumia wapi. Una nafasi ya kuweza kuona tena, ila tu uwe tayari kabisa kuongea ukweli wa nitakachokuuliza. Nipo tayari sasa hivi, sema chochote mimi nitakujibu. Black Widow ana taarifa kwamba leo tumemfuata huko. Ndio, taarifa nayo, na yeye mwenyewe ndo amejipanga kuweza kupambana na wewe. Yupo wapi? Sokoni, anakungoja muda wote huu. Amesimama katikati ya uwanja wa soko. Una uhakika? Ndio, uhakika ninao kabisa. Niulize chochote mimi nitakujibu kiongozi wangu. Dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe aliwapa mwanga sasa ni wapi alipo Black Widow. Haraka alimnyanyua mtu huyo na kumuingiza kwenye gari. Kila mmoja alikuwa amechukua silaha yake, kisha walikuwa tayari kabisa kusogea sokoni ambako moto ulikuwa unaenda kuwaka. Nanga aliongoza kundi hilo kwenda sokoni. Kifuani alikuwa amekumbatia panga lake ambalo kwenye mpini kulikuwa kuna pete yake ya ndoa ilikuwa inaning'inia. Tukiacha upande huo, twende ndani ya kambi ya Robert Dazet. Kila mmoja aliyekuwa mbele ya TV kubwa humo ndani alikuwa ameshuhudia kile ambacho kilichokuwa kimefanywa na Nanga mbele ya macho yao. Mapigo mawili ya nguvu ambayo yalimzimisha nusu mtu nusu chuma yaliwafanya watu kuwa kama wamemwagiwa na maji. Picha ya Nanga akiwa na macho yenye kiza kitupu ilikuwa iko mbele yao na kila mmoja alimtizama hapo. Mdomoni alikuwa anahisi uchungu. Akiwa anazunguka zunguka ndani ya ofisi hiyo, simu yake iliita na kumshtua sana. Haraka alitoa na kuona alikuwa ni nani alikuwa anapiga. Namba ilitoka nchini Uganda, hivyo moja kwa moja alijulikana kabisa huyu atakuwa ni bilionea mkono. Robert Desert alipokea na kuweka sikioni haraka sana, huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho, kisha akarudisha mlango. Picha za huyo kijana nimeziona. Kwanza pole sana. Chacha, haya ndio majanga ulioniachia, huna haja ya kuweza kunipa pole. Sijui ulikumbwa na shetani gani wewe. Sijui ilikuwa vipi, ila tu naomba tu nisamee sana, pole sana. Nimeshapoa, nimepata vijana ambao wameniahidi kabisa kwamba huyo shetani kesho kesho kutwa hapa basi watampa ubuyu wake. Achana kabisa na kuwaza hiyo kesho au kesho kutwa. Nini kitamkuta Black Widow leo? Ana ulinzi wa kutosha, hivyo hakuna haja ya kuweza kuhofia chochote kile. Hawezi kabisa kumgusa. Unahisi kwamba walinzi alionao wanaweza kabisa kumlinda dhidi ya mtu kama huyo? Naamini hivyo. Kama watashindwa kumlinda basi atajilinda mwenyewe, na anajua njia nzuri ya kuweza kukimbia mambo yatakapokuwa magumu. Sidhani kabisa kama itakuwa hivyo, ila kwa kuwa umeamua basi acha tuone. Nitapiga simu kutakapopambazuka na kama bado itakuwa nzuri. Bilionea Mkono alikata simu. Robert Dazet alishusha pumzi ndefu sana na mikono yake ilikuwa imeenda kiunoni. Maji yalikuwa ya shingo na sasa hivi kila mmoja alikuwa anatakiwa kuweza kuogelea. Usiku huo muda ulikuwa umeenda taratibu sana. Akarudi kwenye chumba cha kazi, alikuta vijana wake wanne wakiwa wanaendelea kumchambua Nanga. Akiwa amesimama hapo, alihisi mikono yake ikiwa inaloa jasho. Alijitazama mikononi akaona kweli simu yake ilikuwa ina jasho kwenye kioo. Biashara zote haramu waga zina maanguko yake. Hakuna biashara ambayo inaweza kudumu milele. Ukubwa wa anguko lake hutegemea na ukubwa wa biashara hiyo, misingi iliyowekwa ndani yake na nguvu iliyotumika. Ila siku yake ikifika, waga hakuna namna utaweza kuweza kuinusuru. Waswahili wanaposema yakimwagika hayazoleki, wanamaanisha mambo haya. Sauti ya moja kati ya washauri wake wa karibu ilimjia kichwani wakati huu akiwa anatizama simu yake namna jinsi ilivyokuwa imeloa jasho lake. Huu ndio muda ambao natakiwa kuweza kufuta ushahidi wote niliowahi kuwa nao unaohusika na mambo haya. Halafu kuna yule mchungaji, sijui nani yule. Natakiwa kumchukua yule niishi kwenye nafasi yake. No, nataka kuweza kutoroka tu nikimbilie mahali. Hebu ngoja, mbona kama vile ninaogopa kitu ambacho sitaki kabisa kukiogopa? Vijana na walipa pesa nyingi sana. Hivyo sina sababu ya kuweza kumwogopa mtu mmoja. Naamini litakwisha na huyu mbuzi nitamnywa supu kama mbuzi wengine tu. Robert Dazet aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anatazama vijana wake walivyokuwa wanaendelea kupiga hesabu kwa pamoja namna wanavyoweza kumkabili Nanga. Upande wa bilionea Mkono, kitanda kilikuwa hakilaliki wala kiti kilikuwa kikaliki. Alijaribu kulala na kujifunika shuka gubi gubi, lakini alishindwa.
Akijaribu kutazama filamu kwenye laptop yake bado alishindwa kutofikiria kile ambacho kilikuwa kinatokea usiku huo. Kwa hawa napita tu, lengo langu ni wewe. Sauti ya Nanga ilikuwa ikijirudia kichwani kwake. Kila alipokuwa akikumbuka sura ya Nanga akiwa amebadilika, mwili ulikuwa unaishiwa nguvu. Nchini Uganda alikuwa ameenda na Marcus pekee, mlinzi ambaye alikuwa anamwamini sana. Akiwa amekosa aina yoyote ile ya kuwa sawa, alinyanyua simu yake na kumpigia Marcus. Hey Marcus, njoo kwenye chumba changu. Mwambie mhudumu atuletee vinywaji vya kutosha, nimekosa usingizi leo, nataka tukeshe tunakunywa. Sauti ya bilionea Mkono ilisikika kwenye simu ya Marcus na kumkwaza. Usiku huo alikuwa ameshajichukulia kimwana kutoka kwenye mgahawa wa hoteli hiyo na alikuwa anataka kujivinjari naye. Simu ya bosi wake kutaka kuwa naye pamoja ilimkwaza. Alimjua vizuri bosi wake huyo, hivyo aliona kwamba ni bora ampelekee mtego ambao anaweza kunasa. Sawa kiongozi, naweza kuja na rafiki yangu? Ndio. Mnaweza kuja, wala hata usiwe na wasiwasi. Itapendeza kama tutakuwa tuko watu watatu au zaidi. Jibu la bilionea Mkono lilimpa nafuu Marcus. Alimwambia mrembo huyo amsubiri akafanya kazi kwa bosi wake. Ni kazi ya saa moja pekee, kisha tarejea waendelee na mzagamuano. Marcus alishuka haraka haraka mpaka kwenye mgahawa wa hoteli hiyo ya nyota 5. Alizungusha macho yake kuona kama anaweza kumuona mwanamke anayewinda muda huo. Macho yake yalitua kwenye kifua kilichokuwa kimesimama dede cha mrembo ambaye alikuwa amejitenga peke yake. Kwa uzoefu wake wa kwenda kwenye mahoteli alijua kabisa tu hiyo ni bucha na anaweza kabisa kusogea kununua nyama. Alienda kwenye meza ya mwanamke huyo huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Hi, my name is Marcus. Can I just speak Swahili? I can understand. Mrembo huyo alimdakia Marcus juu kwa juu na kumwambia kwamba azungumze tu Kiswahili atamuelewa. Marcus alitabasamu kisha akawa amekaa kwenye kiti kilichokuwa mbele yake. Walizungumza mazungumzo ya dakika 10 tu, tayari Marcus alikuwa ameshampanga dada huyo kuwa ana bosi wake, ana mawazo na alikuwa anahitaji mwanamke huyo kuweza kumpatia usingizi usiku huo. Milioni 2 kwa usiku wa leo. Pesa ndogo sana hiyo. Anaweza kulipa hata mara 10 zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kumfanya akuwaze wewe tu na achane kabisa na mawazo yanayomsumbua. Hilo usijali. Kama pesa anayo basi nitampa anachokitaka na kwa kiasi kipendacho. Nifuate. Marcus alinyanyuka kwenye kiti na mrembo huyo akimfuata nyuma. Mwindaji alikuwa amepata nyama kwa pande zote mbili. Marcus alikuwa ameenda na mrembo huyo alikuwa amejitambulisha kwa jina moja tu la Cindy. Waliingia ndani ya chumba hicho na macho ya bilionea Mkono yalitoa kwenye sura nzuri ya mwanamke huyo. Macho yalishuka kwenye kifua cha Cindy. Hapo alimeza mate. Chuchu za matiti zilionekanika kabisa kwenye nguo laini alikuwa ameivaa. Macho ya baba mkwe wa mtu yalishuka mpaka kwenye kiuno cha Cindy. Alikuwa na shepu la kibantu haswa. Kwa dakika nzima bilionea Mkono alishindwa kabisa kumwona Marcus. Macho yaliufaidi uzuri wa Cindy. Marcus akacheka kidogo na kutaka kuongea kitu. Useme chochote kile, unaweza kwenda. Bilionea Mkono alimwambia Marcus huku akiwa anamsogelea Cindy ambaye alikuwa na uoga kiasi. Ni kweli ilikuwa ni kazi yake, ila hakujua kabisa kama anapelekwa kwa mtu huyo. Marcus aliondoka kwa mwendo wa haraka kuwahi kuendelea na mechi yake ambayo alikuwa amekatishwa na bosi wake. Ukiachana na gauni la kijani alikuwa amelivaa Cindy, mwili wake haukuwa na nguo nyingine yoyote ile. Bilionea Mkono alivuta mikanda ambayo ilikuwa ni kwenye bega la binti huyo na gauni hilo likaenda chini na kumwacha jinsi alivyo. Mbele ya mwanamke huyo, sura ya Nanga haikuweza kabisa kumjia hata mara moja. Uchu na tamaa vilikuwa vimeingia kwenye akili yake na kumfanya kusahau kabisa kwamba huo ulikuwa ni usiku wa malipo na Black Widow alikuwa yupo kwenye wakati mgumu wa kupambana na Nanga. Sehemu ya tatu ya msimu wa tatu inaishia hapa msikilizaji. Twende kwenye sehemu ya 4 ya usiku wa malipo, tuone nini kilitokea ndani ya mkasa huu wa kusisimua. George Daktari Siara kwenye kalamu, director ni kwenye mic, simulizi Mix ndo mafundi mitambo wa kuweza kuandaa kisa hiki cha kusisimua. Kwa kama una enjoy, endelea kubaki na mimi, na ukiwa ni msimu wa tatu tunaendelea kupata burudani ya kufa mtu. Tukutane kwenye sehemu ya 4 kujua nini kilijiri zaidi. Siao. Tunaendelea na sehemu ya 4 msikilizaji ya msimu wa tatu, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 3 ni pale ambapo bilionea Mkono alikuwa amepelekewa mwanamke chumbani kwake ambaye alikuwa ni Cindy. Unaambiwa macho yalishuka kwenye kifua cha Cindy. Hapo alimeza mate. Chuchu za mate zilionekanika kabisa kwenye nguo laini aliyokuwa amevaa. Macho ya baba mkwe wa mtu yalishuka mpaka kwenye kiuno cha Cindy. Alikuwa na shepu la kibantu haswa. Kwa dakika nzima bilionea Mkono alishindwa kabisa kumuona Marcus. Macho yalikuwa na faidi uzuri wa Cindy. Marcus alicheka kidogo na kutaka kuongea kitu. Useme chochote kile unaweza kwenda. Bilionea Mkono alimwambia Marcus huku akiwa anamsogelea Cindy ambaye alikuwa na uoga kiasi. Ni kweli alikuwa ni kazi yake na ila hakujua kabisa kama angepelekwa kwa mtu huyo. Marcus aliondoka kwa mwendo haraka sana kuwahi kuendelea na mechi ambayo alikuwa amekatishwa na bosi wake. Ukiachana na gauni la kijani alilokuwa amelivaa Cindy, mwili wake haukuwa na nguo nyingine yoyote ile. Bilionea Mkono alivuta mikanda ambayo ilikuwa kwenye bega la binti huyo na gauni hilo likawa limeenda chini na kumwacha jinsi alivyo. Mbele ya mwanamke huyo sura ya Nanga haikuweza kabisa kumjia hata mara moja. Uchu na tamaa vilikuwa vimeingia katika mwili wake vikamfanya kusahau kabisa kwamba huo ulikuwa ni usiku wa malipo na Black Widow alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana wa kupambana na Nanga. George Daktari SR ndo mtunzi wa kisa hiki cha kusimulia, director ni kwa nyuma mic hapa nikiendelea kusimulia Simulizi Mix ndo wataalamu waliohakikisha kwamba unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Tuende pamoja kujua ni kilejeli hii ikiwa ni sehemu ya pili. Hapana, ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3 usiku wa malipo. Kama ingelikuwa ni guest bubu za mitaani, basi kelele za Cindy zingeweza kabisa kusikika mpaka nje ya chumba alichokuwa anaponda raha na mwanaume mwenye umri sawa kabisa au kumzidi babake mzazi. Bilionea Mkono alikuwa ni mkubwa kiumri. Ni pesa pekee ambazo ilikuwa zikimfanya kuonekanika umri wake umeganda sehemu fulani hivi. Cindy ambaye alikuwa ameshazoea kuwaibia matajiri ambao wanapiga moja chali, leo alikutana namba A ipo kwenye mwendo wa namba F. Alikutana na bilionea Mkono ambaye akili ilishachoka kwa mawazo na hofu. Alipomeza vidonge vyake safari hii zilichelewa sana kufika mwisho. Tena dawa hizo zilimpelekesha, kwani alipokuwa anamalizia ndipo alipokuwa anaunganisha safari ya pili. Kama kitanda kingelikuwa kile cha gesi 5,500, basi muda huu angelikuwa wanasogea na godoro. Bilionea Mkono alikuwa serious kwelikweli na kiuno cha mwanamke huyo. Hakutaka kabisa mawazo ya Nanga ya mjia akilini mwake hata kidogo. Alikuwa anataka kula mzigo na atakapochoka basi alale usingizi mzito sana. Upande wa Cindy ambaye alifurahia mwanzoni kuona amepata kibabu kinaramba mpaka bakuli. Mwisho alichoka na alitamani mzee huyo amwachie, ila bilionea Mkono alikuwa na nguvu kumzidi. Masaa 4 alikatika mzee akipitana na Cindy. Alipofika safari yake ya tatu alihisi mpaka kizunguzungu. Alijitupa kando kando ya mwanamke huyo na kulala bila hata kuwa na wasiwasi. Cindy alichoshwa kabisa, lakini hiyo haikumzuia kuweza kuinuka na kwenda bafuni kuoga. Saa ya ukutani ilikuwa inasema ilikuwa ni saa 10, muda ambao Cindy alikuwa ametoka bafuni. Alimtikisa mara kadhaa bilionea Mkono, akaona amelala fofofo. Alifurahi sana, huo ndio ulikuwa muda wa yeye kuweza kumuibia kila kitu. Alianza kufungua draw za chumba hicho, alifungua draw kadhaa mpaka alipokutana na vibunda 4 vya dola 100 za Kimarekani. Akapakia kwenye mkoba wake mdogo, ilikuwa ni pesa nyingi sana hiyo. Alikuwa anataka kwenda kutoka, lakini aliona simu ya thamani kabisa mzee huyo. Aliendea simu, lakini akili ikamwambia kabisa kiiba simu atakamatwa. Alizungusha macho yake humo ndani na aliweza kuona saa nzuri sana na madini yalikuwa yamepambwa kwenye saa hiyo, ilikuwa inang'aa kweli kweli. Alikwapua hiyo saa na kuiweka kwenye mkoba. Alitembea haraka na kwenda kukamata kitasa ili kutoka kwenye chumba hicho. Hapo ndipo ukawa ni mwisho wa safari yake. Mlango ulikuwa umefungwa kwa kadi maalum ambayo inatumika kama funguo. Haraka alirudi na kuitafuta hiyo kadi, alitafuta mpaka alichoka. Bilionea Mkono hakuwa mjinga kujiachia kulala namna hiyo. Alikuwa na uhakika kabisa mwanamke huyo hawezi kabisa kwenda popote. Cindy kiunyonge sana akarudisha kila kitu alipokuwa amekitoa, kisha akapanda kitandani kulala. Leo alikuwa amepatikana. Alicheka kujiona mjinga kisha alilala, maana shughuli aliyokuwa amepelekewa haikuwa ya kitoto kabisa. Basi unaambiwa usiku ulikuwa ni mrefu sana. Mjumbe Bweza alijaribu kulala lakini alikuwa anakosa kabisa usingizi. Alihisi labda ilikuwa ni upwilu ulikuwa unamsumbua kutokana na kuwa mbali na mkeo kwa muda wa miezi 3 sasa. Akiwa hotelini kwake ambako alikuwa amehamia kuishi na binti yake Uyoga, aligaragara kitandani mpaka akaona kwamba ni bora akaende tu kwenye chumba cha binti yake ili kuzungumza naye.
Aliinuka na kuvaa suruali ya kitambaa na fulana nyeupe, alitoka na kwenda mpaka kwenye chumba cha binti yake. Uyoga alimfungulia mlango na akaingia, kisha walikaa kwenye kochi moja hivi na wote macho yao yalikuwa yameelekea kwenye TV kubwa ambayo Uyoga alikuwa anatizama sana filamu za mapigano. Ndio kitu unachokipenda? Babake alimuuliza huku macho yake akiwa anatizama kwa umakini mashambulizi yaliyokuwa yanaendelea kwenye filamu hiyo. Sina kingine, na hii sijaipenda kwa sababu wapo slow sana. Hakuna anayejua kuweza kupigana kwa kasi kubwa sana, nadhani kwa sababu ni waigizaji tu. Hapana, sio kwa sababu kwamba ni waigizaji, ni kwa sababu macho yako yana kazi kubwa sana kutazama mapigano kuliko kile ambacho kinachokuwa kinatendeka pale. Mimi mbona nikiangalia naona kabisa kwamba wanapigana kwa kasi kubwa sana. Achana nayo, niambie mbona umekuja usiku kama huu? Uyoga alimuuliza swali babake ambaye alikuwa ameishia tu kutabasamu. Aligeuka na kufungua mikono yake. Binti alielewa babake alikuwa anataka kumpatia kumbato. Alisogea karibu, wakakumbatiana. Mara mwisho nilikupoteza siku ambayo nilikuwa nikikupeleka kwenye matibabu. Ilitokea ajali na nilipokuja kupata fahamu niliambiwa kwamba ulikuwa umepotea. Kwa sababu nilikuwa nikiishi kisanii, nilishindwa kabisa kuweza kutafuta. Ila nilijua tu hapa ambapo ulikuwa umeenda na. Baba, hebu achana nayo. Nina swali nataka kukuuliza. Uyoga alimwambia baba yake huku akiwa anainuka na kwenda kumchukulia maji ya kunywa. Akarudi na glasi yenye maji. Mjumbe Bweza alikunywa maji hapo japo hakuwa na kiu. Ulishawahi kukutana na kijana ukasema kwamba huyu ananifaa mimi? Yes, nimewahi na nimeishi naye kama mwanangu wa kumzaa kwa mwaka mzima. Ni kijana ambaye ana moyo wa kujali sana. Sio mwingi wa mambo na maneno, ila yupo vizuri sana. Nataka kuwa na mume. Kama kijana anaweza kumpata basi tunaweza kuwasiliana naye. Kauli ya Uyoga ilimshtua sana babake. Hakutarajia kabisa kama binti yake huyo jinsi alivyo kuna muda alikuwa anaweza kuolewa. Wewe ni mwalimu wa mapigano, kwa nini unawaza mapenzi? Ni kweli mimi ni mwalimu, lakini mwalimu ni jina tu la kile ambacho tunachokifanya. Mimi ni binadamu na nina moyo wenye upendo ndani yake. Uyoga aliongea kwa hisia kali sana huku akimshika mkono babake. Mjumbe Bweza alihisi kuchanganyikiwa, hakujua kwamba ni wapi binti yake huyo amepata mawazo kama hayo. Umewahi kumpenda mwanaume? Mjumbe Bweza aliuliza, akamuuliza binti. Uyoga alitabasamu kisha akajibu, ndio nimewahi. Kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kuhisi kwamba nina hisia tofauti ndani yangu. Japo alikuwa ni mtu mzima ambaye unalingana naye wewe kiumri, lakini alinionyesha kile ambacho wanaume wengi niliwahi kukutana nao hawakuwahi kabisa kunionyesha. Alipotoka kwenye safari zake huko, aliniletea zawadi ndogo ndogo hivi. Pia hakuacha kunikumbatia kwa hisia sana kila ambapo alipokuwa anafika nyumbani. Kwenye mikono yake nilijihisi kwamba nipo sehemu salama zaidi duniani. Nilikuwa niko mbele yake, siwezi kufanya chochote kile kibaya pale tu macho yangu yanapokuwa yanamuona. Yaani, tunataka kwenda kumuona mama yako. Hasa kabisa kuwasikia peke yangu haya. Kesho asubuhi jiandae, tunakwenda huko. Mjumbe Bweza aliinuka kwenye kochi na kutoka kwenye chumba hicho akiwa haamini kile ambacho masikio yake alikuwa anasikia kutoka kwa binti yake. Alianza kuingiwa na uoga ambao hakujua kwamba ulikuwa unatokana na nini. Alimtegemea Uyoga kama mlinzi wake pekee ambaye angeweza kuweza kumlinda dhidi ya chochote kile ambacho kingetokea huko mbeleni. Kitendo cha binti yake kuwaza mapenzi kilikuwa kinahatarisha ulinzi wake. Alishamuona Nanga namna alivyokuwa anapambana na walinzi wake. Da! Kweli mchawi wa mwanaume ni mwanaume mwenzake. Nani huyo tena ambaye anachukua moyo wa binti yangu? Mbona hapana. Hawezi kuwa yeye. Mungu wangu, kama ni yeye mbona sina la maana hapa duniani? Mjumbe Bweza aliongea anatafuta namba ya Black Widow kwenye simu yake. Alipoipata alimpigia simu, iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Mjumbe alichukua kofia yake na koti, aliona hawezi kabisa kulala na jambo hilo. Mtu aliyekuwa kimjia kichwani kwake kwamba ndiye mwanaume ambaye mtoto wake anampenda ni Profesa Mazingi. Na hakuwa amekosea, ni kweli kabisa moyo wa Uyoga ulikuwa uko nyanga nyanga kwa mtaalamu huyo. Yale ambayo Profesa Mazingi alimfanyia akiwa amemuhifadhi ndani ya chumba chake cha siri ndani ya ofisi za usalama wa taifa yalikuwa ni makubwa na ya kutosha kabisa kuuteka moyo wa binti huyo. Ndio maana hata siku ambayo Profesa Mazingi alikuja hotelini hapo, Uyoga alishindwa kabisa kuongea chochote kile. Mjumbe Bweza alitamani gari lipae kutoka Tabata mpaka Bunju B sokoni. Alitamani kumwambia Black Widow kwamba binti yake tayari alikuwa ameshabadilika sana.
Wakati mjumbe Bweza akiwa amemsisitiza dereva wake kuendesha gari lake kwa kasi, Uyoga alikuwa amelala chumbani kwake juu ya kitanda hicho kikubwa. Uyoga alitamani uwepo wa mwanaume kando yake, na kila alipokuwa anamfikiria mwanaume, picha ya Profesa Mazinge ilikuwa inamjia kichwani. Kwenye yale maajabu saba ya dunia, mapenzi yalitakiwa kuwepo, maana kila siku yanazidi kutushangaza zaidi na zaidi. Sasa eneo ulipokuwa uwanja mdogo hapo sokoni hapakuwa na mwanga zaidi ya kiza kinene. Eneo hilo lilizungukwa na vibanda vya wanaokaanga samaki. Kutokana na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha siku hiyo, hapakuwa na jiko ambalo lilikuwa linaonekanika kuwa na moto. Kwenye kiwanja hicho ndipo alipokuwa amesimama Black Widow. Alisimama hapo kwa zaidi ya saa nzima. Hapo ndipo ilipokuwa njia ya kwenda kwake. Mwili wake wote ulikuwa umeloa chapa chapa. Kofia yake ya mti mgumu ndio iliyokuwa inamfanya kutoloana kichwani. Akiwa ameziba mdomo wake kwa kitambaa cheusi, alimuona Madevu Makopo akitokeza akiwa amekumbatia panga ambalo lilikuwa lipo kifuani mwake. Nyuma yake alionekanika Profesa Mazinge. Hakutaka hata salamu. Black Widow alitupa nyota kwa nguvu. Nanga alinyosha mkono wake na kuipangua nyota hiyo iliyokuwa imeenda kutoboa bati la kibanda pembeni. Profesa Mazinge alishangaa, lakini Black Widow alikuwa anakuja kwa kasi na mapanga yake mawili. Aliruka juu kisha akapiga chini kwa nguvu. Upepo mkali uliwajia Nanga na Profesa Mazinge. Nanga alisimama imara, ila Profesa Mazinge upepo huo ulimbeba na kumtupa kwenye kibanda kimojawapo. Tommy na Inspector Tiba macho aliwatoka walipokuwa wamebana. Gugo hakutaka kushangaa, alienda kwa kasi na kumvuta kwa nguvu Profesa Mazinge na kutoka na eneo hilo. Miamba miwili ilikuwa imekutana. Wao walikuwa wanatakiwa kuweza kukaa pembeni kushuhudia kwa nini Black Widow hakukamatwa kwa miaka zaidi ya 10. Nanga alivua ndala zilizokuwa zipo kwenye miguu yake, alivua na koti kubwa ambalo lilikuwa likimpa uzito. Black Widow alivua kofia yake ya mti na kumtupia Nanga. Nanga alichomoa panga kwa kasi kweli kweli, akaigawanya kofia hiyo vipande vinne. Kisha aliinama kwa nyuma, vipande hivyo vikaanguka chini. Google, Tommy na Inspector Tiba macho aliwatoka wasiamini walichokuwa na Daniel Levy I say alichagua kuwa kimya na kuiona mechi hiyo ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana. Profesa Mazinge mdomo wake muda wote ulikuwa unacheza, alikuwa akiomba ushindi uwe upande wao. Nanga alimwambia Black Widow kuwa wanaweza kuanza. Black Widow alikuja kwa kasi ya kimbunga. Kama Nanga alikuwa anasimuliwa kuhusu kiumbe hiki, basi leo alikuwa na nafasi ya kushuhudia kwa nini kundi la Nakoa na mtandao wote wa MK-VVB ulikuwa na kiburi cha kuweza kufanya wanachotaka nchini Tanzania. Bana Sema sawa, ngoja tuangalie. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, msikilizaji unakuwa unapata visa vikali kama hivi vya kutosha sana. Kama hujapata simulizi ya Innocent Killer kule ipo, mambo ni kama haya. Nataka Kufa Judge iko pale. Simulizi tamu kweli kweli inakwenda kwa jina la Gereza la Hazwa iko pale. Simulizi inayokwenda kwa jina la nani huyo? Ngoja nikumbuke. Simulizi moja hatari kweli kweli. Mbona nasahau tena? Sema sawa. Tuendelee kidogo na simulizi hii tamu kweli kweli, usiku wa malipo, na huu usiku ulikuwa ni wa malipo kwa bibi wa kuitwa Black Widow. Tunaendelea. Namna Black Widow alivyokuwa anakuja kwa kasi, Profesa Mazinge alifumba macho asishuhudie namna Nanga alivyokuwa anaenda kugawanywa kwenye vipande viwili. Nanga hakupepesa macho. Alikaza tu huku akiwa anatizama namna jinsi mapanga mawili ya Black Widow alivyokuwa anamjia na kutaka kumtoa kichwa au kumchana mbavu zake. Maji alishaamua kuyavulia nguo, hivyo hakuwa na la kujiweza kujitetea zaidi ya kuyaoga. Simulizi hiyo nilikuwa nimesahau msikilizaji, inaitwa Ulimwengu wa Watu Wabaya. Mambo ni haya haya, mambo ya nyota na mapanga kwa kwenda mbele. Kisha naipata pale YouTube channel Simulizi Mix. Unaambiwa licha ya mvua ambayo ilikuwa inanyesha, ila cheche za mapanga kwa panga kukutana zilionekana. Nanga alilaza panga kwenye kifua chake huku ala ya panga lake akiweka kwenye mbavu. Panga la juu liliteleza kwenye panga la chini likatembea na ala. Nanga alizunguka kama shilingi na kukwepa mkato wa nyuma ambao Black Widow alikuwa amegeuka nao. Black Widow mwili ulimsisimuka baada ya kumkosa kwa mapigo hayo mawili. Alimtizama Nanga, alikuwa amefumba macho.
Wewe ni nani? Black Widow aliamua kuuliza. Hakuwahi kabisa kupita na mapigo hayo mawili na asimpate mtu, ila leo kwake ilitokea. Alihisi amekutana na mtu tofauti kabisa. Nanga alifumbua macho yake, kweli yalirudi kuwa meusi matupu, lakini hiyo haikumtisha Black Widow. Na yeye alifumba macho yake, aliyafumbua, hali ikawa hiyo hiyo. Kazi ilianza. Nanga alimjia Black Widow kisha alijizungusha mara sita mfano wa pia. Black Widow alifanikiwa kuweza kupangua pigo hilo, lakini alihisi bega lilikuwa limeteguka. Alinyosha akamjia Nanga. Mwanaume alienda hewani na kumpiga ubapa wa panga mgongoni. Black Widow alisikitika sana. Ni wazi kabisa kuwa mtu huyo alikuwa amemzidi uwezo pakubwa sana. Kitendo cha mpinzani anapokupiga kwa ubapa wa panga ni wazi kabisa kwamba amekuzidi na anaweza kufanya chochote kile. Maamuzi yanabaki kwako tu kama utakabidhi silaha au ukubali akushambulie seriously. Sijawahi kabisa kukutana na mtu aina yako hata hapo kabla. Ila sina sababu ya kuweza kurudi nyuma. Nimeapa kwamba leo ndo itakuwa ni siku yangu ya mwisho kufanya mauaji. Baada ya hapa sitafanya tena. Nataka we uwe ni mtu wa mwisho. Ni ama nikuue au niue. Black Widow alitupa panga moja chini kisha akamjia Nanga kwa kasi. Walioshuhudia waliamini kwamba yeyote kati yao wao hao wawili kichwa kingeenda chini. Walipambana kwa ustadi mkubwa na nguvu nyingi. Nanga alijua kumtuliza mwanamke. Mwisho hali ilitulia baada ya Black Widow panga lake kumponyoka mkononi mwake na panga la Nanga lilikuwa lipo kwenye kora mwanamke huyo. Nanga alichezesha nyusi kumpa ishara kwamba akijitikisa tu anapita na kichwa. Black Widow alisogea mbele kwa kasi ili panga hilo lizame kwenye koo lake. Nanga alijua hiyo na hapo aliachia panga likaenda chini. Black Widow alitaka kulidaka panga hilo, Nanga alimpa ngumi nzito ya kidevu ikamnyanyua mpaka kimo fulani hivi. Kisha alijikusanya nguvu akampiga ngumi kali kwenye tumbo la mwanamke huyo. Black Widow aliteleza kwenye tope, bleki ikawa ni kibanda. Maumivu aliyoyapata ya tumbo kwa kabisa kupata hata alipokuwa anajifungua binti yake. Alitikisa kichwa, tayari alikuwa yuko mikononi mwa Nanga. Alipigwa ngumi mbili kali sana zikachana mdomo. Aliona isiwe kinyonge sasa. Alimvuta kwa nguvu Nanga akampiga kichwa cha pua. Nanga alihisi maumivu makali mpaka macho alishindwa kabisa kuona. Alimvuta tena lakini Nanga alikaza mikono yake. Black Widow aliuma meno akapita kwenye tobo la Nanga. Alisimama. Profesa Mazinge ambaye aliona kama mchezo vile umeisha alishangaa sana kuona sasa unaanza mkono mkavu. Nanga alitikisa kichwa mara kadhaa. Alimuona Black Widow akija karuka hewani na kuzunguka mara mbili. Aliachia teke kwa nguvu zote. Nanga alichofanya ilikuwa ni kuvunja mguu wake. Mguu wa Black Widow ulivunjika hapo kwenye ugoko mgumu kama nondo. Mama! Alipiga kelele kumuita mama. Ndiyo, nguvu zote alizotumia kupiga kelele hizo ziliishia kukunja tu mguu wake. Macho yake yalirudi kuwa kawaida. Alizunguka mara mbili kisha alikaa chini. Alitikisa kichwa chake tu kuonesha masikitiko juu ya kupoteza kwake kwenye hilo pambano. Nimezeeka sasa. Kama hadi mifupa inavunjika namna hii basi kabisa sina haja ya kuweza kuendelea kufanya yale ambayo ninayafanya. Black Widow aliongea mwenyewe akimtizama Nanga ambaye alikuwa amesimama lakini hakuwa kwenye hali nzuri. Ni kweli kichwa alichopigwa na Black Widow kilimsababishia tatizo. Alijaribu kuweza kupiga hatua moja mbele lakini ilishindikana. Alidondoka mzima mzima na mashuhuda hawakuamini kitu hicho. Black Widow alimtazama Profesa Mazinge kisha akanyosha mikono yake kutoa ishara ya kwamba mfunge tu pingu aondoke naye. Ndio alikuwa amekubali kwamba sasa asingeweza tena kuendelea kupambana na vyombo vya usalama. Google, Tommy na Daniel Levy walimkimbilia Nanga alipokuwa amelala. Macho yake yalikuwa ameshasafishika na kurudi kwa kawaida. Alionekana kutokuwa sawa ila bado alikuwa anacheka. Inspector Tiba alimfunga pingu Black Widow na kwa mara ya kwanza mwanamke huyo aliingia kwenye mikono ya usalama wa taifa. Profesa Mazinge hakuacha kumtumia picha na message nyingi rahisi kuwa mwanamke huyu tayari alikuwa amekubali kunyosha mikono juu. Rais Bwigane Mbiza alifurahi mpaka machozi yalimtoka. Dhambi ambayo watu wengi walizani kwamba alikuwa anaitenda nyuma ya kivuli cha urais ilikuwa inaenda kuwekwa hadharani na kumsafisha. Black Widow alipigwa picha nyingi sana na idara ya usalama wa taifa. Kumpata mwanamke huyo ilikuwa ni moja ya mafanikio makubwa sana kwa taasisi hiyo. Bana.
Mike anakuja lakini hapo, shauri yenu. Mjumbe Bweza alifika masaa mawili baada ya pambano kali la Nanga na Black Widow kwenye kiwanja hicho, ndipo gari ambapo ilikuwa inaishia. Mvua ilikuwa imeacha kunyesha. Kwa kuwa alikuwa na haraka sana kuweza kabisa kuona chochote kiwanjani hapo, alienda mpaka nyumbani kwa Black Widow. Walinzi wake wanne wa kundi la Nakoa walimwambia mwanamke huyo alitoka kwenda kwenye kile kiwanja pale sokoni. Alitoka mbio mpaka kwenye kiwanja hicho, alianza kutazama chini kwa umakini. Aliweza kuona hatua za mtu aliyeweza kukanyaga eneo hilo kwa unyeho mkubwa. Akaendelea kutazama kwa umakini mkubwa, ndipo alipoweza kuona vipande vinne vya kofia ya mtu ya mwanamke huyo. Namna jinsi kofia ilivyokuwa imegawanywa ilimchanganya sana mjumbe Bweza. Aligeuza mara mbili mbili kuona kama haikuwa na damu au vipi. Hakutaka kuamini kama kuna mtu alikuwa ameweza kukifanya hivyo kichwa Black Widow. Mikono yake ilitetemeka sana. Hima alirudi kwenye gari, aliingia na cha kwanza ilikuwa ni kumpigia Profesa Mazinge kumuuliza kama anajua chochote kile juu ya jambo hilo. Profesa Mazinge alikataa kata kata kuhusika na jambo hilo. Alimwambia mjumbe Bweza wao hawana uwezo wa kuweza kushindana na Nakoa kama alivyokuwa amemshauri. Na miaka 56 hivi sasa kwenye hii dunia sina nilichokibakiza. Nimefanya kila dhambi ambayo wewe unaijua. Hivyo nakuuliza mara ya mwisho, ni wewe unahusika na hili jambo? Mjumbe Bweza aliongea huku akiwa anasikika anataka kulia kabisa yani. Profesa Mazinge alikaa kimya kwa muda. Nipe jibu la swali langu. Baada ya hapo sitokuuliza swali jingine lolote lile. Sihusiki na wala sijui ni nani ambaye amefanya hivyo. Sawa, tutakutana. Mjumbe Bweza alikata simu kisha akamwambia dereva wake amrudishe hotelini. Gari ligeuza na kurudi hotelini. Hakurudi chumbani moja kwa moja, alienda kwenye ofisi yake. Alifungua sanduku la kutunzia vitu vya akatoa karatasi zilizokuwa zinaonesha mmiliki wa hoteli hiyo alikuwa ni yeye na mkewe. Alibeba bahasha hiyo na kwenda nayo chumbani kwa Uyoga. Alifungua mlango ambao ulikuwa hujafungwa. Alienda mpaka karibu kabisa na alipolala mtoto huyo. Alifunua shuka ili kutazama kama alama ya ua lile ilikuwa imeanza kufutika. Moyo wake ulishtuka sana baada ya kugundua mchoro huo haukuwepo tena eneo hilo. Mapenzi yatakapo utawala moyo wake, basi huu mchoro utaondoka. Siri kama hizi hazikai kwenye mioyo dhaifu. Mjumbe Bweza alikumbuka maneno hayo. Hapa sasa alitambua binti yake alikuwa na mwanaume ambaye anampenda sana kwa muda mrefu mpaka mchoro huo umefutika na kuondoka. Mapenzi yana upuuzi mwingi sana. Leo ndio anakuja kujua eti. Siku ilikuwa ni ngumu sana kwa mjumbe. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anazidi kukutana na mambo magumu zaidi. Alitamani kumwamsha lakini aliona anaweza kuchelewa. Alimfunika vizuri. Aliweka bahasha pembeni huku akiwa anaacha ujumbe kwamba ameenda kumtafuta mkewe. Mapenzi haya aliyokuwa nayo mjumbe kwa mwanamke huyo aisee yalizidi hata yale ya Romeo na Juliet. Alitoka kwa mwendo haraka sana. Safari ilikuwa ni kwenda kijiji kujipanga zaidi. Aliamini akimpata Profesa Mazinge basi na yeye atakabidhiwa mwanamke wake. Moyoni alisema mwenyewe kwamba kama alifanikiwa kuweza kumteka rais Profesa Mazinge, kazi ilikuwa ni ndogo sana. Alitaka kuweza kufanya mambo haraka sana kabla Black Widow hajawekwa mbele ya vyombo vya habari na kukubali kuhusika na mauaji ya idadi kubwa sana ya watu. Moyo ulimuuma sana mjumbe Bweza. Hakutamani kuona mwanamke aliyekuwa anampenda yeye kwenye hii dunia anaenda kuonekanika kama shetani mbele za watu. Kuna mapenzi ya dhati, halafu kuna haya ya mjumbe Bweza. Ni zaidi ya udhati. Asubuhi kulikucha na Uyoga alikuwa ameamka mapema sana kama ilivyo kawaida yake. Alishapona tatizo lake na hivi sasa alikuwa anaishi kama binadamu wengine tu. Pembeni yake alikuta bahasha hiyo, alifungua na kukutana na vitu hivi vya muhimu sana. Wakati anataka kuweza kuanza kusoma, ujumbe uliingia kwenye simu yake. Alichukua simu yake na kutazama nani ambako ametuma ujumbe. Jina likasomeka Amore Damina Vida. Wewe. Aliweka chini karatasi, aliyetuma meseji hiyo ndio mtu ambaye alikuwa ameukamata moyo wake. Kuna namna ni ngumu sana kuelezea moyo wa mwanamke anapokuwa amependa kwa mara ya kwanza. Uyoga hakuona umuhimu wa kuweza kushika karatasi hizo zenye thamani kubwa wakati akijibu ujumbe wa mwanaume huyo. Ujumbe ulimkumbusha kuwa jioni ya siku hiyo walikuwa wanaenda kutoka na kwenda kula chakula cha usiku pamoja. Ujumbe kama huo kwake ulikuwa ni mgeni kwa mara ya kwanza, alijihisi kuwa mwanamke aliyekuwa anapendwa zaidi. Naomba leo unikumbatie kama ulivyokuwa ukinifanya wakati ule, japo mara moja.
Aliandika ujumbe huo kisha kama amefumba macho yake na kusubiri jibu kwa mwanaume huyo. Nitafanya hivyo. Na mimi na ombi moja. Omba chochote nitakupa. Naomba utabasamu kama ulikitabasamu kipindi kile tukiwa wawili. Nitafanya hivyo leo kwa ajili yako. Nitafanya hivyo kwa maisha yangu yote yaliyobaki kwa ajili yetu sisi. Kama umewahi kusikia kuna wakati baraka zinakuwa zinamiminika kwa mpinzani wako, basi ndio hizi ambazo Profesa Mazinge alikuwa anazipokea. Mjumbe Bweza atachagua yeye aliye kilio gani, kama cha kusaga meno au cha kugalagala chini. Huyu Profesa Mazinge alikuwa anaenda kumnyosha vibaya sana. Basi bwana, baada ya pambano gumu dhidi ya Black Widow, Nanga alilazwa kwenye hospitali binafsi iliyokuwa inaitwa Naredi. Profesa Mazinge alikuwa busy na Black Widow, hakupata kabisa muda wa kuja hospitali hapo. Juu ya kitanda cha hospitali kwenye chumba cha VIP, Nanga alikuwa amelala kwa zaidi ya masaa 18. Daktari mmoja alionekana akienda kwenye chumba hicho. Kwa kuwa hakuwa na ruhusa ya kuweza kuingia ndani ya chumba hicho, alichungulia tu alafu akawa ameenda zake. Baada ya dakika 10 akarudi tena na kuhakikisha kuwa mtu huyo alikuwepo. Aliondoka na baada ya dakika 10 tena alipita akachungulia na kumuona mtu huyo akiwa amelala hapo hapo. Safari hii alitabasamu kisha akaondoka na kwenda mpaka eneo la mapokezi. Alimnyoshea mkono mtu mmoja. Aliposogea alimpatia kikaratasi kwenye kiganja cha mkono wake, akajifanya kama vile alikuwa anampa salamu. Mtu huyo alikuwa na wenzake watatu, waliinuka baada ya mtu huyo kugeuka na kuwapa ishara kwa tabasamu. Walimfuata kisha waliongozana kwenda juu kilipokuwepo chumba alichokuwa amelazwa Nanga. Ni kama the original walimtupa Nanga. Hapakuwa na mtu hata mmoja aliyekuwa amebaki kumlinda mtu huyo ambaye alifanya kazi ngumu sana. Watu hao wanne wakiwa hatua mbili tu kutoka ulipo mlango wa chumba alicholazwa Nanga, daktari mmoja akawasimamisha na kuwauliza walikuwa na ruhusa ya kuingia humo. Walimuonyesha vitambulisho vyao vilivyoonyesha walikuwa ni maafisa wa usalama. Daktari huyo hakuwa na wasiwasi nao tena. Watu hao wanne ni wale wauaji hatari waliokuwa wameletwa nchini na Robert Dazet, Mala, Shark, Ruto na Bania. Walikiendea chumba alichokuwa amelala Nanga. Je, kitamkuta nini Nanga akiwa juu ya kitanda hicho cha hospitali? Sawa. Tunaweka kituo hapa katika sehemu hii msikilizaji ya 4. Majibu tutayapata kwa uzuri kabisa katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu huu wa 3 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tuende pamoja huko kujua nini kitajiri. Mambo yanazidi kuwa mambo na yanazidi kunoga. Tukutane huko. Siao.